Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, anakutana kipazora matoni kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma, mwanadada Rayvanny pamoja na mpenzi wake Rayvanny. Unaambiwa bana, Fahyma anakuambia kwa sasa yeye ndio mwanamke pekee ambaye anapendwa kuliko mwanamke yeyote duniani. Zunguka kote ambako nakujua wewe, Kenya, Rwanda, China, Korea, India, wapi, kila sehemu. Lakini anakuambia yeye ni mwanamke ambaye anapendwa kuliko mwanamke yeyote hapa duniani. Lakini si kupendwa tu, anakuambia yeye pia ni mwanamke kwa sasa ambaye ana furaha zaidi kuliko mwanamke yeyote kwa sababu yupo na mwanaume ambaye anampenda kwelikweli. Sasa je, Hamisa Mobetto, mimi Hamisa namuona sasa hivi ni kama vile hadi ananenepa, anaongezeka uzito kwa sababu ya kuwa na Kevin. Yupo na mwanaume ambaye anampa mapenzi ambayo aliyamiss kwa muda mrefu, anamweka public ambapo ni kipindi kirefu sana Hamisa alikuwa hajawahi kufanyiwa hivyo, kutangazwa mbele ya watu kwamba huyu ni mwanamke wangu, huyu ni mpenzi wangu. Hamisa alikuwa anapitia kipindi ambacho kiukweli kilikuwa si kizuri kwa upande wake, ila Fahyma ndo hivyo anakuambia yeye ndo mwanamke ambaye anapendwa kuliko maelezo. Na hapo kuna video ambayo ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram ya mwanadada Rayvanny akiwa na huyu mwanaume wake kipenzi, namzungumzia Raymond Mnyakyusa huyu au Rayvanny Vanny Boy. Watu wanasema kwamba Fahyma jamani ni kazuri na kapo natural kweli kweli, katoto kako safi, katoto kameumbika. Yani kiukweli ukimwangalia Hamisa, sorry, ukimwangalia Fahyma unaona kabisa yes, huyu ni mrembo. Na akiwa anamshika mwanaume wake, mapenzi yametaradadi kweli kweli, anamshikashika kwenye vieni, wamevaa vitu vya gharama kweli kweli. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Tuangalie kwanza hizo video ambazo zimeweza kupostiwa na mwanadada Fahyma. Halafu tuone pia watu wanasema nini kwenye comments baada ya huyu mrembo kuwa ameposti hizo video za yeye na mume wake. Kama toka kuangalia, unaona mapenzi yametaradadi kweli kweli, yani mpaka unaona raha, unaona raha jamani. Kupendwa ni raha. Ukipata mtu ambaye anakupenda namna hii, basi una enjoy mwenyewe, moyoni mwako unakuwa na amani. Unasema kwamba nimempata mtu ambaye tunaendana naye. Fahyma akaja kuweka emoji ya chui plus chui is equal to love. Yani ukichukua chui moja na chui jike, chui wa kiume na chui wa kike, basi unapata upendo wa hali ya juu kweli kweli. Unapata upendo wa hali ya juu sana. Lakini Rayvanny hakuwa na roho mbaya, ikabidi aje a comment pia kwa kuweka emoji ya love kwamba nakupenda sana kipenzi changu, wewe ndo kila kitu kwangu. Wasema kwamba Rayvanny, asante, asante sana kwa kumchagua mwanamke mrembo kama Fahyma, kiukweli mnaendana sana. Wasema Rayvanny chui, lakini umeua shemeji, anaonekana hana ujanja kwako, umempenda anakupenda pia. Wasema Rayvanny, naomba umuoe basi, funga naye ndoa huyu mwanamke, usimwache. Ndio maana nikasema amuoe, afanye juu chini, afunge naye ndoa. Wanasema kwamba ila anamkubali Paula. Okay, wanasema kwamba siku Paula arudi kwa mtu wake, sijui utaenda wapi wewe. Mungu awape mapenzi ya daima. May God bless this family. Mwenyezi Mungu abariki familia. I always pray for you. Nyie watu wawili ninaombeeni sana. Unafiki ni dhambi, mmependezana sana ise. Mungu awabariki, Mungu awainue.
Mambo ni mengi kweli kweli. Wasema unafiki tuweke pembeni. Hawa watu, hii ni kapu pendwa kabisa kwa upande wangu, na waona wanapendezana, wanaishi vizuri. Wasema nakupenda kadada ka sweet. Wanasema kwamba from Kenya, nakupenda sana wewe mwanamke. Unasema kapo ya hela hii jamani, mapenzi matamu jamani, ukimpata mtu ambaye mnaendana. Unasema kwamba mmenoga shoga yangu, mko vizuri kweli kweli, nawapenda sana. Shemeji Fayvanny umewasha moto kweli kweli. Sio kwamba Fahyma ana macho anamchoma roho kweli kweli. Jamani, hii ni kali na imeenda. Wamerudi kwa mabibi zao rasmi, naona penzi limetaradadi kweli kweli. Wasema beautiful couple, why can't someone people be happy? Jamani, mfurahieni jamani hata kidogo kwamba huyu mwenzetu kashapata wa kwake, wanaendana, wanafurahia penzi lao. Wenye wivu tuwekeni wivu pembeni na tuwasifie tu jamani hata kidogo, inafaa sana. Kwamba jinsi wanavyopendana inabidi tuwape maua yao mapema tu, lakini wenye roho mbaya watabisha na kusema kwamba hakuna chochote hapa, lakini tuwapeni maua yao mapema. Fahyma na RayVanny wanapendana, afu kapo imepamba moto kweli kweli. Wasema hamna wa kutowatenganisha, labda kifo, na wapenda sana Fahyma. Wanasema kwamba najiulizaga nyie wadada mnaobandika mikucha huko kwa mabibi huko chini mnajisafishaje? Hebu acheni hizo tabia za kupandika mikucha namna hiyo. Okay, so kama mdumu daima, mimi ninachojua ni kuwapenda tu jamani. Mungu awalinde na wasaidie msije kutengana tena. Unasema kwamba kama ni okay. Wanasema kwamba da, kupendwa ni la jamani, nyie Mungu awasimamie katika kila hatua inshallah. Wanasema kwamba stay happy jamani, endeleeni kufurahia siku zote, muwe na furaha na wapenda nyie. Wanasema kwamba true love never die, mapenzi ya kweli hajawahi kufa hata siku moja. Na wapendeni ninyi nyote. Nawapenda my favorite couple, mnapendeza, mnapendana kweli kweli, endeleeni kuwa hivyo hivyo, msije kutengana mkaachana hata siku moja. Wanasema kwamba ama kweli mapenzi ni moto kweli kweli. Ukiangalia hili penzi jamani, naomba na liwe la watu. Huyo anasema kwamba naona kama vile kwa sasa hii ndo kapo yangu, nataka kutokea kuipenda. Wale wengine msubiri kwanza. Fahyma na RayVanny naona mko happy kweli kweli. Wanasema kwamba mtu akiingilia hili penzi jamani, naomba aliwe hadi mifupa, maana sio kwa mapenzi hilo jamani. Hata nani sijawahi kuona akiwa hivi jamani, yani wanafurahia, wanaenjoy wenyewe. Fahyma, hongera sana kwa kuweza kupata wa kwako tena kwa mara nyingine, maana walikucheka na wakakudharau. This time naona wameshakubali show show. Wamekubali show show. Kwamba atakayeingilia hili penzi bana araniwe kabisa. Maana mambo ni mengi, muda ni mchache. Wakae kwa kutulia. Binti kampata wa kwake na anafurahia sana. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka umetoka hapo chini na sisi tunayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa hiyo baadaye ndapoja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. See you once you see me kwa taarifa nyingi daily. Ciao.